Septemba nitakuwa natoa tu mavideo ya ngoma za kwenye album, na naamini kila nitakapotoa video ya ngoma ya kwenye album itakuja juu, kwa sababu watu pia wanapenda kuona una focus na nini. Watu wanaweza wakawa wanapenda muziki ngoma fulani, lakini wanaipenda wenyewe chini kwa chini wanaisikiliza, lakini siku ukisema kwamba yes, sasa hivi naamua kwenda na hii ngoma, watu nao wanaifuata kwa sababu ni kitu ambacho wanakipenda. Kwa hiyo naahidi kwamba nitatoa videos nyingi zaidi kutoka kwenye album.
Okay.
Yes.
Sawa, tuambie maana ya hii The Godson.
Okay, tulipata hilo jina kama tulikuwa na majina mengi sana, lakini mimi nilipendekeza hili kutokana na changamoto na situation nyingi ninazopitia katika maisha yangu. Kitaalamu zaidi hiyo The Godson ukiangalia kwenye makamusi huko wapi wapi wapi, kitaalamuna kabisa wanasema ni mtoto wa Mungu lakini wa ubatizo. Lakini mimi nikasema hayo masuala ya ubatizo mimi naweka pembeni, yani mimi nabaki tu na mtoto wa Mungu. Kwa nini mtoto wa Mungu? Sisi sote ni watoto wa Mungu. Kinachobakia ni wewe tu kukubali kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo mimi nimekubaliana hilo swala toka najielewa, naamini kwamba nimezaliwa na mama yangu, lakini mimi ni mtoto wa Mungu. Neema na baraka zote tunazozipata ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye teaser ambayo ili introduce jina, itakupa maana kubwa zaidi ya hilo jina la The Godson. Tunapitia changamoto nyingi, tunapata mafanikio, tunapitia kwenye furaha, kwenye mateso na kila kitu. Lakini vitu vyote hivyo vinakuja kuishia kwenye mwamvuli ambao Mwenyezi Mungu anatuprotect. Kwa hiyo haina maana tofauti na hiyo kwamba ni mtoto wa Mungu. Naamini kwamba neema zote, baraka, hizi hits ninazozitoa sio kwa ajili, sio kwa ujanja wangu, ni kwa ajili ya ile tunu ambayo Mwenyezi Mungu amenitunukia mimi, nije niwaburudishe watu, niwaelimishe, vitu vyote viende sawa. Ndio maana ya hiyo album.
Unadhani ujio wa Amara ndo ambao utakuwa ulikupelekea wewe kupata idea ya hili jina la album mpya?
Hivyo vitu vyote sasa tunavijumuisha ndio inatoka hilo jina. Baraka ya mtoto, maisha, mafanikio tulionayo. So kusema kweli mimi nafurahi kwa support ambayo mmekuwa mkinipa kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Na naamini kwamba hii album itawa surprise na mtaenda kuenjoy zaidi muziki. Yes.
Wakati umeposti cover pamoja na ile teaser ya albamu yako mpya, comment za mashabiki zilikuwa nyingi wakisema, kuna watu wanasema bwana, tunataka kolabo za Diamond na Alikiba tusizione huku tena saizi, hatutaki kolabo za Bongo tena Marioo kwenye albamu yako.
Naam. Yeah.
Plani yako wewe ni ipi? Kolabo za wasanii wa Bongo tutazikuta tena kwenye The Godson?
Of course, nafikiri nimetoa tracklist na watu wameona. Tumeshirikiana na Alikiba, tumeshirikiana na Harmonize na pamoja na Aslay na Stance. Kwa hizo ndio collab pekee za Tanzania. Nyingine nyingi tumefanya kutoka Nigeria, tumefanya kutoka Rwanda, tumefanya kutoka Ghana, tumefanya kutoka Uganda. Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu tumefanikiwa kupata watu tumeshirikiana nao vizuri. Lakini pia tulikuwa tumepropose pia ngoma nyingi na wasanii wengine tofauti tofauti, lakini bahati mbaya au nzuri walichelewa kuzirudisha. Sasa hivi tumezipata hizo, kwa hiyo tunaamini kwamba mwakani utakuwa mwaka mzuri zaidi. Tofauti na kwamba tuna collab ya Nigeria kwenye album, ya Mghana, ya Mganda na Rwanda wawili wako ndani, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hizo nyingine tutazifanya kwa ajili ya future baadaye. So mimi nashukuru, na hata hivyo watu ambao nimeshirikiana nao kwenye album ni wasanii wakubwa sana. Naamini kwamba kutoka kwenye The Kid You Know mpaka sasa hivi kama mjasikiliza hiyo album tayari mshaanza kuona utofauti ni upi au hatua ni ipi, ukuaji ni upi. Yes.
Imekuwa rahisi sasa hivi tunaona kolabo za Marioo na Alikiba, Marioo na Harmonize, lakini tumesikiliza kionjo cha kolabo ya Marioo na Diamond, lakini hatujaona ukitoka official wimbo.
Naam.
Utatoka lini Marioo?
Naam. Nafikiri itatoka muda ukifika wakati sahihi wa kutoka itatoka. Lakini naamini kwamba inaweza ikawa hata na kazi nyingine, kwa sababu sisi sote ni watu ambao tunafanya sana kazi na kila siku tunatengeneza sounds tofauti tofauti na nini. So watu watarajie kuona kazi ya pamoja itakuja kutoka, lakini kwenye namna tofauti, kwenye sura tofauti, picha tofauti, sound tofauti, na naamini kwamba itakuwa kubwa na yenyewe. Lakini kwa sasa hivi tufocus na collab ambazo ziko kwenye album. Naamini tumefanya vizuri sana mule na Aslay, Kibongo Bongo tumefanya vizuri sana na Konde. Unajua mimi na Konde tukikutana tunafanya kitu noma kabisa. Tumefanya vizuri na Alikiba, tumefanya vizuri na Stance na ngoma tayari imesha hit. Lakini pia na hizo collab ambazo nimezifanya Rwanda, Uganda, Nigeria na Ghana pia. So watu watakuja kuenjoy muziki mzuri sana.
Harmonize juzi amekusifia, anasema wewe ni msanii wake bora wa muda wote kutokana na uwezo wako, package uliokuwepo nayo, uwezo wako wa kuandika, lakini namna ambavyo unaingia studio unakamia pia.
Nashukuru sana. Naam. Naam. Naam.
Ngoma ambazo ni nne alisema ambazo mmefanya wote ni umemwandikia wewe na umeandaa kila kitu.
Of course sijamwandikia. Mimi nimeandaa, yaani mimi naandaa. Unajua mtu anaimba, anaandaa ngoma, idea, beat na kila kitu. Kwa hiyo mimi nimekaa kwenye hiyo nafasi kwamba naandaa. Ndio maana unakuta nyimbo nyingi sana unakuta mimi nimekaa verse ya kwanza, kwa sababu mara nyingi wazo linatoka upande huu. Lakini verse zake ni yeye mwenyewe ameandika, na nafikiri tunajua umahiri wa Harmonize kwenye uandishi na melodies. Lakini kiukweli nashukuru kwa nafasi ya mimi naye kushirikiana na mwendelezo wa kushirikiana. Na hii tunaifanya kwa ajili ya mashabiki zetu, watu ambao wanapenda muziki mzuri. That's why tumekuwa na collab nyingi ambazo zina faida na manufaa pia. Kwa hiyo nashukuru kwa uwepo wake pia kwenye album yangu, na naamini kwamba ngoma yangu na Harmonize kwenye album pia itaenda kuonesha makucha. Yes.
Sawa, nikupe hongera bwana wewe na Paula, Mama Amara.
Nashukuru. Asante sana.
Kuna watu ambao mpaka leo Marioo hawaamini kama umewezaje kuishi na Paula kutokana na vile vimbweka vimbweka vyake vile vya mtandaoni.
Haikuwa kitu kigumu kwa sababu yeye ni tofauti na ambaye mnayemuona kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa hivi anaenda kama mwanamke, anaenda kama mama mtoto, anaenda kama mwanamke wa Marioo. So ameamua kuishi maisha yake halisi. That's why tumeweza kuwa na chemistry nzuri mpaka sasa hivi tupo na hatuoni dalili ya kuachana pia. Yes.
Mlipata baraka za baba na mama ya P-Funk na Kajala walio bless.
Yeah, of course. Of course. Hata mama yangu pia amebless, yeah, na familia nzima.
Hata mama pia Mama Omari nami pia ameweka mkono wake.
Yeah, kabisa.
Tegemee ndoa Marioo kutoka kwenu.
Of course na kitu kilichobaki, na kwa sababu tunapendana basi tegemeeni tu muda wote natangazia ndoa.
Okay.
Yeah, no.
Sawa. Papi, Poshi, Daddy Boy
Yeah.
Mimi naomba niongezee kwanza hapo hapo kwenye swala la ndoa.
tuko nao pia.
Kuna comment zimekuwa nyingi sana, watu wanaulizia kuhusiana na hilo hilo swala la ndoa. Wengi wanasema mbona kama hatuoni ndoa ya Kiislamu ikiwepo hapa?
Okay.
Wanahisi labda kwa Marioo anaweza kawa amebadilisha dini, japokuwa kuna stories za chini kwa chini zinavyosemekana kuwa Paula yuko tayari kubadilisha dini ili ndoa ifungwe kwenye engo ya Islamu. Hii imekaaje labda?
Okay. Imekaa vizuri, yani ni kitu ambacho hakina utata wala nini.
Okay.
Tunakubaliana na yote haya yanatokea kwa sababu ya upendo ambao mimi niko nao ndani na Paula pia ako nao. Kwa hiyo ni watoe tu wasiwasi watu wangu, ndoa ipo. Ndoa ipo na itakuja. Kama masuala mengine ya dini na nini na nini, yote haya mtakuja kuyajua vizuri, lakini kiukubwa zaidi ndoa ipo na itakuja tuoane mimi na yeye.
So it's true Paula amebadilisha dini.
Na kwa sasa hivi nafikiri bado kulizungumzia hilo, tutalizungumzia kwa baadaye kidogo.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
So ndoa amepanga kufunga labda baada ya Amara kufika miaka mingapi?
Na tutawaambia.
Kuna mipango pia.
Tutawaambia kuhusu ndoa tutawaambia, lakini sasa hivi ningependa zaidi tuongee kuhusu album na nini na nini, hayo masuala ya ndoa tushamaliza.
Okay.
Yes. Yeah.
Sawa, Marioo, tuambie kuhusiana na unajua tukikutana na wewe tunaiona sura ya Chino pia.
Yeah, of course.
Tusipomzungumzia Chino tutapigwa mawe pia na sisi huko.
Ni kweli, yeah.
Yuko wapi? Mna simu zinaita kama kawaida?
Yeah, yupo. Yeah, yupo. Yupo Wana Man HQ.
Unatabasamu kumzungumzia Chino.
Yeah, anatabasamu kwa
Ni jinsi gani upendo bado upo ndani?
sababu namzungumzia kijana wangu.
Yeah.
Yeah.
Namzungumzia mtu ambaye nampenda.
Sure.
Sisi tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi sana na natabasamu kwa sababu nafurahia mafanikio yake. Unajua kila kinachofanyika niko proud nacho, that's why nafurahi. Unaelewa vizuri. Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba sisi ni watu ambao tuna upendo sana. Sisi wote familia, Bad Nation na kina Chino nini, wote hao ni vijana wetu na tuna upendo nao. That's why tunaishi maisha yetu. Vitu vingi vinavyotokea, endeleeni kuvichukulia kama vinavyotokea. Lakini sisi ni familia na ni watu ambao tuna upendo sana.